KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, msanii kutokea Tanzania, msanii nguli kabisa huyu, jina lake anaitwa Self Shabani, maarufu kama Matonya. Siku ya jana aliachiwa huru kwa dhamana ya kesi inayomkabili ya ubakaji huko nchini Kenya baada ya mahakama kukubali dhamana hiyo, ambapo ataendelea kuwa huru huku kesi ikiendelea kusikilizwa. Lakini kupitia chapisho lake la Instagram amesema Matonya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na leo nimepata nafasi ya kupata na dhamana ya nje nikiwa katika mahakama ya Kenya. Pia nawashukuru Watanzania wote kwa dua na maombi yenu pamoja na ndugu zangu wa Kenya kuniombea. Nawashukuru sana familia yangu na namna ambavyo umeendelea kunipambania hadi kufikia hapa, pamoja na wadau wote tuliokuwa tunafanya kazi nao pamoja. Lakini aidha Matonya bwana amezungumza akasema kwamba hayupo tayari kuzungumzia swala hili la hela kuhusiana na kesi yake hii inayomkabili ya ubakaji. Kwa sasa liko mahakamani na hapo ndo litaweza kuongelewa zaidi, na jambo hili najua linachukuliwa kufanyika kwa malengo yao. Lakini pia Matonya pia tunakumbuka ni msanii ambaye ni wa muda mrefu, lakini kesi hii inamkabili ya ubakaji pale Kenya, mahakama ya Kenya imemwekea dhamana na dhamana hiyo siku ya jana ikamweka huru, lakini bado kesi yake inaendelea kuguruma huko Kenya. Lakini pia amewashukuru Watanzania wote bwana, namna ambavyo wamemsupport kwa dua namna moja nyingine, na pia hata kupaza sauti namna ambavyo kumsaidia yeye apate dhamana ya kutoka nje. Pia sasa hivi bwana Matonya hayupo tayari kabisa kulizungumzia swala hili linalomkabili kuhusiana na kesi yake ya ubakaji. Kikubwa endelea kuwa nasi KASACO Media kuhakikisha tunakupa updates zote ambazo zinaendelea kupitia hapa. Jina langu naitwa Nice Godfrey. Bye bye.
Kwanza nimshukuru Mungu, leo nimepata nafasi au dhamana ya kuwa nje katika mahakama za Kenya, lakini pia niwashukuru Watanzania wote kwa dua na maombi, wote kwa pamoja, kwa umoja wao. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Kenya pia kwa maombi na dua. Nishukuru familia yangu pendwa ya Rama Msomi kupambana nami mpaka sasa niko hapa nje. Kaka yangu Omar, kaka yangu, familia ya Naman, Kala Moto, familia yangu pia ambayo imetoka Nairobi, marafiki zangu ambao tunafanya nao kazi pamoja, kina Kendi na wengine wengi. Nishukuru pia balozi yangu ya Tanzania na kuwashukuruni sana kwa umoja na kuhakikisha jambo hili linakwenda hatua kwa hatua, japo kuwa siwezi kulizungumzia maana liko mahakama, lakini naomba wanitoe kwenye hiyo siasa ya maswala sijui ya ubakaji ya nini. Hiyo sio wala sio ndoto yangu, wala simo humo wala sitalizungumzia sana, lakini waliopanga wanajua wenyewe walichokipanga kwa ajili ya maslahi yao. Yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu mzazi Bi Zuhura Tanga na familia yote kwa maombi na dua, lakini pia tuiachie mahakama, inshallah itatenda haki kwa nafasi yake waliokuwa nayo. Yote kwa yote, nasema asante Mungu, nawapenda sana wote kwa pamoja, wote kabisa. Asanteni sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.